Kipitia wapi? Dururumo, give it up for Mammito.
Halo? Ah, nyamazisha. Halo? Halo? We yako iko wapi cowgirl? Ama umeamua kuwe ng'ombe peke yake? We, si huku kuna baridi kai. Na kwa vile ningekuwa naishi huku ningekuwa na watoto 72 wakunisaidia kuwasha moto. Wacha nikwambie, unaona kama huyu anakunywa, of which ni vizuri, alright? We, hii ndio kanisa yenyu, si ndio? Alright? Yesu atarudi atakupata hapa. Cheki, ndio huyu anakuja. Ndio huyu Mwokozi. Nichukue. Enda na mimi Yesu. Kama wacha nikwambie, hoping hii si pesa ya rent. Hii ni pesa ya rent. Unajua unaweza jua kama amekunywa pesa ya rent. Unampata kwa washroom, kwa choo. Nifungulie. Mumenifugia. Who does that? Nani anafugiaga mtu choo? Really, really? Sasa wabaya ni wenye wao kunywa pesa ya matanga. Unaweza wajua, unasikia ni weni. Ni weni. Kama wewe ni mwanaume ni uwe. Ni wewe. Mimi mnaniakia pombe ni weni. Shut down. Na unajua ukikunywa pesa ya rent, unajiconvincingi, unaanzanga na utakunywa 1000 alafu daongea na yeye. In fact nakunywa pesa ya maji. Unaona kukata maji na maji. Huh? Waiter, oh, nipe kitu. Oh, very good. Hii ni pesa ya maji. Pesa ya maji. Alafu analewa unasikia, okay, nimekunywa ngapi? 2500. Okay. Dogea na yeye. I talk to him. Dogea na yeye, tutaelewana. Tutaelewana. Alright? In fact, you are very beautiful. What's your name? Unaitwa nani msichana? Naitwa Jane. Okay, kunywa kitu. Drink something. Dogea na yeye. I'll talk to him. All right. Aya, anakuja. Ehe, nimekunywa ngapi sasa? Okay, uko na 6,500. Okay. Niko na 5,000. But I can talk to you. Tunaweza ongea, si ndio? Kai, motho, sasa nimewaona huku wengi, cheki venye natembea ndio wanione. Cheki, hello, how are you? How are you? Sijiweki, cheki sema mambo. Nilisikia wanapenda wadogo weusi. Niko high demand. Msinione hivi. In fact, nimeenda nimeongea na pasta yetu. Unajua pasta wetu anasemanga kuna hizi time ya pasta wetu wanakuanga na 3 days of dry fast. Mmeikuwa nayo kanisa yenyu? Pasta anakuja anasema, wapendwa, hii wiki tuko na fast ya siku 3. Amen. Ambayo ni dry fast. Hallelujah. Na katika hii dry fast ambapo itakuwa inaisha, huu ndio utakuwa wakati wako wa kupata ngari yako. Utakuwa ukipata nyumba yako, utakuwa ukifunguliwa katika maisha yako. Huu ndio wakati wa kupata mbimbi yako, bwana yako, familia yako itaweza kuendelea, maanake yeye ni Yesu. Amen. Unajua unaanzanga hiyo fast vizuri, unajiambia ni ukweli naweza 3, maanake nataka gari na nyumba. Unaweza asubuhi unakuanga sawa hadi mtu anakwambia mami tunataka kitu. Niko katika Yesu. Niko katika Yesu. Ikifika saa 9 unasikia mami tunataka kitu tena. Cheki, Mungu ataelewa biscuit. Yehova ataelewa.
Na unajua hiyo time ya kufast ndio pastor anakujanga kusoma Bible verses zenye muelewi na already unasikia njaa. Nasikia neno la leo litatoka katika kitabu cha Chronicles ama Ufunuo 2:7 ambayo inasema, ndasoma na Kizungu kwa wale ambao wako na Biblia za Kizungu, ambayo inasema, "And the sons of Jesus who were also living with the Zamba, who were also in the family of Rahama, who were also living with the daughters of Deborah, who were also in the family of Naomi, who were also living with the sons and the daughters of Rema, who were also the daughters and the sons of the people living around the Mina." Sasa kuna time pastor wetu sasa anamwanga kukemea shetani hiyo time. Alafu ni violent. Hata si hata kukemea, anakuanga sasa mpersonal. Unasikia shetani tunamkemea, tunamkanyanga, tunamkatakata, tunachukua manguruneti na kumrushia, tunamkatakata vipande vipande vidogo na kuzichoma pole pole. Shetani tunamrukia juu, tunafungua madhabahu yake na kuingia huko ndani, tunamchukua na watoto wake. Hadi huko pastor, shetani kwenye yako already ni kwa moto, so anachomeka huko. Tunazima huo moto wa shetani, tunawasha moto mpya ambao ni moto wa imani. Bye.
Oh my goodness.
All right. Hey.
Wow.